Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize. Harmonize bwana, naona hivi karibuni hajazungumziwa kabisa, lakini moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vimemfanya azungumziwe ni kuhusiana na ujumbe ambao ameuweka kupitia kurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea jinsi ambavyo anavyopitia wakati mgumu, yeah, kwa sababu hivi karibuni tu tumetoka kuona Harmonize akiwa yuko karibu na mtoto wa Poshi, watu wakahisi kwamba labda amerudiana naye, umeona bwana eh? Lakini pia vile vile tumemwona alimtambulisha Malaika, alithubutu, alijaribu tuseme kama vile alitaka kumtambulisha Malaika kama mpenzi wake, wadau wakaja juu wakamaindi wakasema kwamba sio msichana wa type yake, bwana anagaragaza brand matopeni iwapo kama kweli anataka kudate na mwanadada huyo. Kwa hiyo aka retreat akasema kwamba hapana, yule ni mshikaji wake, walikuwa watu wanafanya kazi, na je, wao mashabiki wanamtaka nani? Mashabiki wengi sana wakawa na suggest, wengine wakasuggest Sanchi World, wengine wakasuggest arudi kwa Kajala, lakini akanyamaza akaendelea na mambo mengine. Na hivi karibuni tunakumbuka kwamba tulimuona akiwa na enjoy maisha akiwa yuko karibu na wadada kadhaa. Sasa baada ya hizo posti Harmonize akiwa anakula bata na warembo, ni kwamba amekuja kuweka ujumbe kupitia kurasa wake wa Instagram, na huu ujumbe bwana unaonyesha kwamba anapitia bado wakati mgumu. Yaani kwa kifupi ni kwamba katika wasanii ambao hawawezi ku remain single kwa muda mrefu basi ni Harmonize. Harmonize bwana, kukaa single ni swala zito kidogo, yani sio jambo jepesi. Umeona tofauti kidogo na wasanii wengine ambao tunaona kwamba wanaweza kawa single kwa muda mrefu, au tunaweza kusema pia kwamba Harmonize kukaa single na asionyeshe mahusiano yake ni jambo ambalo hawezi. Anaweza kawa yuko katika mahusiano, lakini ile kuwa katika mahusiano alafu achune ni jambo ambalo pia hawezi. Kwa hiyo Harmonize akiwa katika mahusiano lazima aonyeshe mashabiki kwamba yuko kwenye mahusiano, yuko kwenye relationship, yuko in love. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa mujibu wa hii situation ambayo sasa hivi inaonekana ni kwamba Harmonize bwana, kupitia kurasa wake wa Instagram bwana, ameandika ameweka ujumbe kuelezea feelings zake kwamba mnaweza mkawa mnamuona kwamba yuko na furaha, lakini deep down moyoni mwake hana furaha kabisa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Harmonize ameanza kwa kuelezea hivyo kwamba ameandika hivi, I look happy but not I look good but not happy. Yani akiwa anamaanisha kwamba anaonekana vizuri lakini hana furaha. Harmonize akaendelea kuelezea kwamba thank God for the love of my life Zuu Konde, yani kwamba amemshukuru sana, anamshukuru Mungu kwa mtu ambaye anayempenda zaidi duniani ambaye ni Zuu Konde, yani Zuu yule binti yake ambaye juzi tunaona kwamba alimtoa akampeleka shopping na nini, na kabla ya juzi ya Harmonize kumpeleka Zuu shopping, tunakumbuka kwamba before alikuwa yuko na mama yake mzazi, na mama yake mzazi alikuwa anatamani sana kumuona Zuu. Kwa hiyo ikabidi Harmonize ndo tukamwona the next day akawa yuko na Zuu na akaenda mpaka shopping. It means kwamba ilikuwa ni request ya mama Konde, mama mzazi wa Harmonize alikuwa anatamani kumwona mjukuu wake. Kuna video zilitrend sana, watu wakasema kwamba mwenyewe pia Harmonize akawa anasema kwamba akimtazama mama yake anamuona amefanana sana na Zuu. So ile ndo moment ambayo Mama Konde akasema kwamba anatamani sana amuone Zuu, yani alikuwa amemiss mjukuu wake. So Harmonize hapa ameelezea kwamba kwanza kabisa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtu ambaye anayempenda zaidi duniani ambaye ni Zuu Konde. Bila wewe sijui maisha yangu yangekuwaje. Harmonize ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ni bila Zuu Konde yule binti yake wa pekee ajui hata maisha yake yangekuwaje. Konde akaendelea kusema kwamba got some best friends, yani na marafiki wa karibu. One day Insta ameandika kwamba one day nitashare nanyi kuhusiana na mahusiano yangu, yani siku moja nitakuja kushare na nyinyi kuhusiana na, yani atakuja kushare na mashabiki. Harmonize ameahidi hivyo kwamba siku moja atakuja kushare na mashabiki zake kuhusiana na mahusiano yake. Kisha akasema kwamba I'm sure ndio atakuwa wa mwisho, sitawatambulisha mwingine tena, amen. Kwamba hii inaonyesha kwamba huenda Harmonize bwana akawa yuko katika relationship, kwa sababu anasema kwamba hivi karibuni atashare na mashabiki zake kwamba yupo katika mahusiano na mtu mwingine na huyu ndo atakuwa wa mwisho, kwamba baada ya huyu bwana hato introduce tena mwanamke mwingine, na anaomba Mungu iwe hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na ujumbe huo wa Harmonize kuhusiana na plan za yeye kuja kuintroduce mpenzi wake hivi karibuni, ambapo ameandika kwamba bwana, nitamtambulisha mpenzi wangu na sitotambulisha tena mwingine.
Yani kwamba atakayemtambulisha sasa hivi ndio for real for real, huenda labda ndo atakayemuoa. Ndio maana amesema kwamba hato mtambulisha tena mwanamke mwingine. So comments zimekuwa ni nyingi pia kuhusiana na hii issue, ambapo wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza hapo Harmonize. Kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba okay, tunasubiri hiyo big nyashi nyingine, akiwa anamaanisha kwamba wanasubiri huyo mwanamke mwingine ambaye of course obviously inafahamika kwamba atakuwa yuko na mshepu, kwa sababu ndo vitu ambavyo Konde anavyovipenda. Lakini ukizungumzia swala la Harmonize alivyosema kwamba eti atatambulisha mwanamke ambaye atakuwa naye katika mahusiano na hatotambulisha tena mwingine, anahisi kwamba huyo labda ndo atakayemuoa, sio kweli, kwa sababu kwa hii moment, kwa hii interval ambayo Harmonize amekuwa single, hatujamuona akiwa yuko karibu na msichana yoyote yule, labda kama marafiki, kwa sababu kwenye mahusiano watu hawaingiagi tu out of nowhere. Huwaga unatulia kwanza, unakuwa mtu unamsogeza mtu karibu, anakuwa kama rafiki, and then mkishazoeana, ukishaona kwamba mna relate, mna chemistry, mnaendana, mnaelewana, mnapenda vitu wote, mnapenda vitu vya aina moja, ndo anakuwa mwanamke wako, na mahusiano ya hivyo huwaga yanadumu, unaelewa. Lakini haya ya kusema kwamba umekutana naye leo, kesho unataka kumtambulisha kwa kila mtu kwamba ndo mwanamke wako na wakasema kwamba huyo ndo utakayemuoa, na sio kweli. Ni vitu ambavyo havyo, mambo hayagi hivyo, umeona bwana. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba bwana, tumesha kuzoea kaka, kiki zako hizi wala hazina uzito. Kwa mtu hapa anaitwa Masawe amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, acha maneno mengi, fanya kazi. Huyu ni bidada anaitwa Official Samira. Alafu kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, tumeshayachoka haya mambo mzee mieyusho. Kwa mtu anasema kwamba huyu anaitwa Wakukaya Official amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa, bidada huyu anaitwa Mwanika anasema huyu naye. Alafu kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, haya sasa ngoja tuone unataka kufanya kitu gani kisichokuwa na maana kama kawaida yako. Kwa sababu bwana, tumeshazoea maneno yako kaka, tafuta jambo lingine la kutushtua. Kiufupi ni kwamba wadau bwana wameshamzoea Harmonize, kila siku nitatambulisha mpenzi wangu. Hana issue nyingine ya kuzungumza zaidi ya kwamba nitatambulisha mpenzi wangu bas. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Bazoz Masuda anasema kwamba bwana, mziki umeisha, Konde wewe ni makalio tu, huna jambo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu jamaa bwana anaekaeka tu zisizokuwa na msingi na hivi vitu tushavichoka, hatuna habari. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu jamaa anampenda Kajala, arudi tu kwa Kajala wala sione haya. Kwa mtu anasema kwamba bwana, haya maneno sio mageni humu Instagram tumeshayazoea, kila siku anayaandika. Kwa kwamba he, huyu jamaa ni aje? Kwa mtu anasema kwamba haya sasa, haya maneno yamezidi, hamna lolote analofanya. Kwa mtu anasema bwana, lete mziki bwana, mahusiano wewe baki nayo. So hizo ni comment za wadau mbalimbali wameweka katika peji ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na habari ya Harmonize kusema kwamba anataka kumtambulisha mpenzi wake wa sasa hivi na hopefully hatotambulisha tena mwingine, kwamba atakayemtambulisha sasa hivi huenda akafunga naye ndoa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.